Hello, hello Tanzania, mimi ni Ravit, msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania. Katika tukio ambalo siwezi kulisahau lililonitokea utotoni, ilikuwa niko darasa la tano. Darasa la tano niliwahi kufanya mziki hali ya kuwa baba yangu na mama yangu hawapendi na hawataki. Niliendelea kwenda shuleni, wazazi wangu hawakutaka. Nilikuwa na tabia za kuandika mistari kwenye daftari. Mama yangu alilichana daftari, sikio nililia na kupigwa. Lakini kulingana na ile hali, sikuwahi kuuchukia muziki kwa sababu mama yangu hakuupenda kabisa, ila mimi niliupenda muziki. Mpaka leo hii muziki ndio maisha yangu, napambana kupitia na muziki. Ila mama yangu ili kuniachia niwe huru na muziki, ilibidi siku moja iliwahi kutokea tukio moja, niliwahi kushiriki Bongo Star Search. Niliposhiriki BSS ilikuwa Kigoma 2009. Nilipoenda kushiriki 2009, 2009 tulikuwa na wasanii siwezi kuwataja kwa majina yao, na leo wana majina yao tu. Lakini tulifanikiwa wasanii wanne, ikuwepo mimi na hao watatu. Baada ya pale, kwa sababu nilikuwa bado niko shuleni, umri ulikuwa ni mdogo, nilishindwa kuendelea na mashindano hayo ya Bongo Star Search. Nilipewa zawadi kiasi tu, kile kiasi nikaja nacho mpaka nyumbani, nilimpa mama yangu ile pesa. Ndiyo siku ambayo mama yangu aliwahi kuniruhusu kuniambia kumbe vina pesa, kwa sababu kwa kabila letu hatujui kuongelea kuna pesa. Mama yangu alisema kumbe mamiziki yana pesa. Nikasema mama, kweli mziki una pesa. Nilipompatia ile pesa, mama yangu aliniweka kuwa huru mpaka leo ni msanii. Ndio maana leo nazungumza na nyie wa Tanzania ni kwa baraka ya mama yangu, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya ubabe. Yaani nilikuwa sisi. Basi nikaendelea kupambana na game la muziki. Kwa mara ya kwanza mimi kurekodi nyimbo, nilirekodi katika studio ilikuwa inaitwa Maximum Record. Producer alikuwa anajulikana kwa jina la Liza, ambaye Liza huyo ndiyo huyu ambaye yuko Wasafi Records. Liza alifanya nyimbo akiwa kama producer na mimi nilifanya nyimbo kama msanii. Baada ya hapo kuna nyimbo kama tatu zilifia kwenye studio ya Liza, kwa sababu Liza alitoka hapo akaenda Burundi. Watu walikuwa wanamjua Liza kama Mrundi, lakini Liza automatic ni mtu wa kwetu. Na nadhani atajieleza yeye, sitaki kuzungumzia sana, ni mtu wa kwetu na mimi nilikuwa ni msanii wake. Nilipotoka hapo nilipambana na maisha ya muziki, nikatoka huko nikahamia mkoa wa kanda ya Ziwa ambao ni Mwanza. Kwa leo hii ndio naishi, na ninashukuru Watanzania mmepokea nyimbo zangu, mnapambana na mimi. Lakini kitu kilichowahi kuniumiza kilikuwa ni hicho, kwa sababu niliacha kabisa hadi shule hiyo darasa la tano hiyo. Yaani issue ni muziki. Nilipoacha mamangu kabisa naye tena alinizila. Alivyonizila nikaanza tena kujitafuta mwenyewe tena. Ah, mama mimi narudi shule. Niliporudi shule nikakomaa komaa. Bahati nzuri niliwahi kufanya mtihani wa kumaliza darasa la saba, na huo mtihani wa darasa la saba ndicho kipindi ambacho baba yangu alifariki. Yaani nilifanya pepa mi baba yangu ni marehemu. Nikafanya pepa, alionifariji mimi kufanya ule mtihani alikuwa ni babu yangu wa jina langu, na muhifadhi kwa jina, lakini mimi jina langu ndio jina lake yeye. Babu yangu alinipa sapoti, akanipambania, nikafanya ule mtihani. Kikweli nashukuru Mungu nilifaulu. Nilipofaulu nilipata zawadi kibao tu. Mpaka leo hii nikaendelea na form 1, form 5 mpaka 6. Shule nilizosoma zinajulikana, ila siwezi kusema kwa leo, tuweke kiporo. Asanteni wa Tanzania.